Kamati ya Bunge kuhusu Kawi imezuru katika mabomba ya mafuta ya KPC ili kutathmini kuhusu uhaba wa mafuta nchini pamoja na sakata ya mafuta ya viwango vya chini. Kamati ile ikiongozwa na David Gikaria imebaini kuwa hamna uhaba wa mafuta ijapokuwa maeneo kadhaa humu nchini yamekuwa yakiwa hayana mafuta ya kutosha. Mamlaka ya EPRA inatarajiwa kutangaza iwapo kuna mabadiliko kwenye bei ya mafuta humu nchini.
And as to the continuous shortage of fuel, and specifically in those three regions. Again, we'll be directing EPRA that we have asked them. They have told us that they have now 8 teams that does compliance and enforcement, and they have said that each team of the 8, it is a two-weekly, it's a fortnight report that the 8 teams do provide. And if any person was found culpable, like what we had yesterday, that a few petrol stations were charging more than the approved pump prices, and also some places where we had fuel and they were actually hoarding the fuel, we would also want, after getting the report, we'll also want to see the outcome. And I'm hoping that talk has nothing to do with other letters from the Ministry of Trade to allow some cargo outside the G2G, to allow some fuel that is not meeting the specs of this country. We are just hoping that, as indicated by Waziri, that those vessels will never discharge any of their cargoes.